Na timu ya taifa ya soka Harambee Stars inahitaji angalau sare kwenye mechi dhidi ya wenyeji Zanzibar leo jioni katika uwanja wa Gombani ili kufuzu kwa mechi ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kisiwani Pemba. Kwa sasa Kenya inaongoza msimamoni ikiwa na alama 4 sawa na Burkina Faso, lakini inaongoza kwa tofauti ya mabao. Zanzibar inashikilia nafasi ya tatu kwa alama 3, ilhali Tanzania ni ya mwisho bila alama. Iwapo Burkina Faso itaifunga Tanzania kwenye mechi ya leo, itapanda kileleni mwa jedwali hiyo. Chini ya uongozi wa kocha Francis Kimanzi, Kenya ilianza kampeni yake kwa sare ya 1-1 dhidi ya Burkina Faso, ikifuatiwa na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Tanzania. Mashindano hayo yanayotoa fursa nzuri kwa Kenya kuboresha kikosi chao inapojiandaa kushiriki katika michuano ya mataifa ya Afrika yani CHAN ambayo itaandaliwa kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania mwezi ujao.
We have some hope that tomorrow we have to keep ourselves focused and we have to keep our passion and our engagement in the game as a top priority. That means we have to display a better character tomorrow because we still believe that every match to us has a lot of value.
In the camp morale iko juu na kila mtu anataka positive result na positive in the way that lazima tufike hapo finali, Mungu akipenda, na tutwae ile taji.
Matumaini yetu ni kupata pointi tatu na kusonga mbele. Sisi tunafahamu kama wenyeji tuna deni kwa Zanzibari, na kutokana na hayo tunaona kwamba kesho kwa namna gani tunaweza kupata ushindi dhidi ya Kenya.